Uko wapi surely? Uko kinawaka bana.
Nimejificha.
KADUSKO, kwa nini umejificha?
Oh, hampendi.
KADUSKO, kwa nini unaogopa kufanya harusi yako bana? KADUSKO ni nini bana?
Asi ninaogopa kufanya harusi. Ni venye kuna mtu nimeibia simu. Sasa watu wananikimbiza wanishike waniue. But fortunately nimepata pale naweza jificha. Sasa niko safe.
Halo, halo?
Hello?
You cannot be serious.
Halo? Halo?
You cannot be serious.
KADUSKO.
Tuambie.
Kidogo kidogo. Halo? Ako kwa gate.
Amefika wapi?
Kijana ongea.
Eh?
Oi, samahani. Ni kama hapa hakuna network tafadhali. Naomba tu mnipe dakika 0. Narudi hapa. Acha niongee naye.
Harakisha wewe.
Na hapa nje hapa kidogo.
We, kimbia.
Please, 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 please. Thank you.
Aki puliza makeup, puliza makeup.
Nakuleta ripoti.
Wewe acha na makeup.
Hello? Hello? KADUSKO. Uko serious chenye unaniambia?
Brother, niko serious kwa jibu.
KADUSKO, unawezaje enda kuiba siku yako kufanya harusi hata wewe?
Si kupenda kwangu. Ni venye nikwenda home kuchange ndio nivae nguo za harusi, but niko na mtu akiwa ameshika simu vibaya. Sa mimi nikapata nimeongozwa na tamani, nikapata nimesnatch hiyo simu na nikatoroka nayo.
KADUSKO, tuliongea ni nini wewe? Tulisema nini? Si tulisema upate self control, ni nini shida yako wewe?
Aki pole, aki, niko na self control lakini nimeongozwa na mwili, lakini mambo ya mwili.
Eh, wewe na hizo pole zako wewe jua watu washafika kanisani, unasikia?
Waambie nakuja. Waambie nakuja siku na sasa harusi lazima iendelee.
Ndio yule, ndio yule, ndio yule amejificha pale, ndio yule amejificha.
Guy, brother nimeonekana. Guy.
Tumshike, shike.
Hey! Shika!
Shika.
Shika!
Shika, shika twende, twende.
Hello, KADUSKO.
You cannot be serious. You cannot be serious.
KADUSKO hata yeye anaweza aje kuiba hata yeye.
Kijana, nataka uingie ndani.
Pasi.
Nimekusikiza vizuri na uende uambie washirika ukweli kila kitu.
Ah, lakini pasi.
There is no excuse. No room for that. Ingia ndani na uambie watu ukweli. Na usipo jua mimi mwenyewe nitawaambia. Twende.
Makeup.
God have mercy upon us.
Kijana, amesema amefika wapi?
Wewe ongea bana.
So tumeongea na KADUSKO. Ameniambia kidogo. Ni yeye kidogo tu.
Hebu mwambie harakishe bibi yake na sweat macho.
Hello? KADUSKO.
Brother, nimepigwa risasi.
What?
Nimepigwa risasi nikikimbia.
Na uko wapi? Uko wapi nikuje nikupeleke hospitali huko?
Hakuna haja unikujie. Na kuja huko kwa kanisa nifanye harusi.
KADUSKO, unafanyaje harusi ukiwa na risasi kwa mwili? Uko you need a medical. Hey.
Hello? Hello babe, umepigwa risasi wapi?
Na hapa Nyoka Nyoka Road nikikimbia lakini nakuja.
Hapana, niambie pali umepigiwa specifically ndo nikuje tukupeleke hospitali.
Eh.
Hapana babe, nakuja.
Hapana babe.
Nakuja babe, risasi siwezi niweka chini babe. As you know, I got 36 bullets in my chest, nigga. Oh, sorry baby. I'm coming, trust me.
Babe. Hello? Hello? Amesema tumngoje anakuja tufanye harusi.
Hey, KADUSKO. KADUSKO kwangi serious. Yaani mtu amepigwa risasi na bado anataka kuja tuendelee na harusi. Eh?
Aki be patient with him. Ni vile tu amepatwa na hiyo inconvenience. Angekuwa amefika hapa kitambo. He's a nice guy.
A good one.
Excuse. Acha nikwambie. Mimi siwezi endelea kukaa hapa kwa hii harusi ya kifala. You know what? I'm out.
Madam, madam.
Madam.
Mimi pia nimeenda. Tutangojaje mtu amepigwa risasi kwa harusi? Mutire serious inywe.
Mzee,
Babe, hebu ningoje, ningoje, ningoje. Ningoje.
Aki, wait, do I still look good? Aki, imagine siko ubaya, lakini I cannot waste this makeup. Lazima tunitafute bash. Handsome, so can you follow?
Wacha mimi ndio nikufollow.
Ai, pasi. Tumeokoka.
Nitakuchunga, nitakusomesha kitabu ya Hagai.
Hey, pastor.
Hagai. Wewe nyinyi nilijua tu hii harusi yenu ni ya ujinga. Eh?
Pasi.
Hii wakati wote mmeweka watu hapa and there is nothing going on. Eh?
We, pastor.
This is stupidity.
Pendeni huko, wacha nikapate msupa.
Pastor, umeokoka tafadhali usisahau.
Wacha nani? Wacha nipe mrembo. Mrembo, niko na form.
Pasi.
Niko na form.
Aya sawa mzee, anakuja, subiria tu tafadhali.
Hata mimi niko na fomu ya Musa.
Oi!
Hapo.
Oi!
Please.
Kwanza wewe KADUSKO ako wapi?
Mpeni dakika kidogo anakuja.
Achana na wao, achana na wao hata. Si plan imeivana.
Ati plan.
Plan.
Kwani hujui?
Sijui nini, mimi hakuna kitu najua.
Ai, si tuliagree na KADUSKO atakwambia.
Aniambie nini? Si uniambie, mimi hakuniambia kitu yoyote.
Ala, KADUSKO kwani anakuanga aje? Tuliongea na yeye atakuja kuambia bana.
Sijui kenye unasema, so niambie.
Mimi na KADUSKO jana.
Jemo, wale Jemo, siku ya harusi yangu, mimi nakwambia sipiki watu. Siweki bajeti ya chakula, watu wakuje kama wamekula.
Ah, wewe wacha uchoyo bana. Tupikie, lazima tupikie jameni.
Mimi nakwambia Jemo, nasikia si ati niko na ucho, nasikia watu wakiwa wameniudhi.
Na nini?
Watu, hebu angalia. Hii ni WhatsApp group yangu yenye ile watu wanisaidie mambo ya contribution ya harusi yangu.
Mbaki watatu.
Lakini angalia.
Watatu.
Kila mtu ameleft, tumebaki watatu. Mimi na msichana mwenye anafaa kuoa na pastor. Angalia pastor naye Kenya ametype leaving soon. You people, it seems you are not serious.
God have mercy upon us.
Hii ni pastor na type. Hii ni ujinga. Utapata kila mtu mwenye ameleft group siku ya harusi atakuja harusi. Kwanza ndio anakuja kufanya nini? Wanakuja kukula. Mimi siwapikie kuja kama amekula. Alafu mimi niwapikie siwapiki. Hawataki kunisupport lakini watakuja kula, sipiki.
Sasa kama hutaki wakuje wakule, si basi usiinvite, usiwaite.
Nimeshawa invite. Alafu najua most of them ni marafiki zangu. Eh? So
Sasa utafanya nini sasa?
kenye nitafanya Jemo, hiyo siku ya harusi nitadileisha vitu ndio watu waone ni kama hakuna harusi, waboeke waende home.
Utadilisha vitu aje kwa harusi?
Nitakuja kama nimechelewa. Watu wadhani siko serious, wakasirike waende nyumbani.
But eventually KADUSKO utakuja.
Kukuja nao nitakuja, lakini nikifika kwa kanisa nitapata hakuna mtu. Nitapata tu ni girlfriend mwenye anafaa kuwa juu yeye, she cannot give up on me.
Sasa unadhani ati kuchelewa kwako itafanya tu waende nyumbani, si ndio?
Si ndio, si mimi ndio bwana harusi.
Watakungoja hapo, lazima ufikirie kitu kingine yenye itawatrigger waende mtaa bana.
By the way, bas nishajua kenye nitafanya Jemo. Nishajua kenye nitadu.
So plan yetu mimi na KADUSKO ilikuwa ajifanye amepigwa risasi na mimi nikuje na announce kwa kanisa ndio watu waende.
Hakika Dusko.
Meaning everything, I mean everything that happened today was KADUSKO's plan. Eh, KADUSKO.
Exactly.
KADUSKO.
Exactly.
Okay.
Sasa KADUSKO, mbona nifanyie hivi surely?
Woi, usilie please. Woi. Woi.
Wala la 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 la. Ai!
KADUSKO!
Ai! We, yani hakuna mtu. Eh?
Unajua karibu niuliwa wewe.
Nilikuwa nasikia kwa simu venye watu walikuwa wanateta.
Kulikuwa kumoto.
Si nilikwambia ka plan kataivana.
Eh?
Na plan imeenda exactly. Yaani hadi pastor ameenda.
Amen.
Lakini hata kama pastor ameenda, wewe uko hapa.
Praise God.
Amen. Utatuunganisha na Maeli. One and only. The only queen in my heart. The only person who make my blood not flow through my veins. Babe, we can still proceed with the wedding. Wait, wait, wait. Guy, guy.
Hivyo kuwa unataka kutuoana, si ungeniambia instead ya kunifanyisha hii ujinga yote.
Ujinga.
Eh!
Guy. Yaani, babe, unaita hii ujinga na ni creativity.
Creativity aina gani? Kila mtu ashaenda.
Hata kama kila mtu ameshaenda, look at the positive side. Tumesave sufuria mzima ya mchele. Sufuria mzima ya mchele ni yetu babe. Yes. Wacha nikwambie actually nimekuja na lori mzima ya avocado iko hapa nje. Amani aje Jemo? Lori iko hapa nakwambia after Jemo ametuunganisha, si pastor ameenda, Jemo ndiye anaunganisha hii harusi.
You are mad.
Yes, praise God.
Bestie, twende.
Ona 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 babe, sasa unaenda wapi kusema ukweli sweetheart?
Hey.
Tuendelee tu na harusi.
Tutaendelea tena harusi na kila mtu ashaenda.
Ai babe, hata kama kila mtu ameenda, tunafaa tuko tunafurahia. Juu si kila mtu mwenye alikuanga hapa, alikuanga ati amekuja hapa kusupport harusi yetu. Walikuwa wamekuja kukula. Na watu wangapi wa left group yetu ya WhatsApp?
Wote? Wote?
Kila mtu aleft akabaki watu watatu.
Watatu.
Na ndio maana nikakama up na hiyo plan ya kenye naweza fanya. Watu waboeke, waende. Alafu sisi tubaki na sufuria ya mchele after nimekuoa.
You just spoiled everything.
Woi.
Guy. Babe, kuja nikuoe.
Ona na hiyo mchele yenye umefanya kazi mingi sana ndo watu wasikule.
Guy.
Woi. Usiseme hivyo. Woi, please.
Kai.
Woi.
Ati nioe mchele.
Haki haiwezi kwa.
Ananiambia je nioe mchele yaki na hata si pishori ni shindano.
Woi.
Kai.
Angekwambia hivyo.
Babe, unaniambia nioe mchele. Hapo ameongea vibaya.
Yaani umepoteza hivyo dem.
Ameongea vibaya haki. Hata mimi kupoteza dema hainiumi. Kenye inaniuma ni hiyo gauni yake vijiko ziko huko ndani.
Yaani tumebaki single sisi watu wawili.
Ai, vijiko ziko ndani ya gauni.
Lakini brother, kenye inanifurahisha ni ati tumebaki na mchele sufuria mzima. Mchele sufuria mzima.
Na avocado lori mzima.
Na lori mzima ya avocado. Wacha aende iko nini?
Ah, welcome to singlehood.
Twende tukakule hiyo mchele.
Hey!
Twende tukakule hiyo mchele.
Ah, twende.
Nataka niwapatie kaka Range Rover mniingizie ndani ya shule.
Tuko tayari kufanya kazi.
Sasa pia una expect trend aje na kufungua gate sasa pia wewe. Kusema ukweli. Ati hebu nipige kengine. So I want each one of you to walk out of the class, muende mpige magoti nje ya ofisi yangu. Saa hii.
Ai, mimi na siwezi. Piga magoti.
Nyamazeni! Nyamazeni, nitachidi hapa nimewambia mnyamaze, eh? Nichidi hapa nimewika wika, mnadhania nyinyi ni watoto?
Kama unataka nikuuzie mayai na kasmoki, panga line hapa wenye wanataka mayai masmoki.
Mr. Macharia, wewe nimekupa kazi ya kufunza kwa hii shule, lakini umeamua uuze mayai kwa sababu hiyo ndio biashara inakufaa.
Nitajigongea mayai moja, kon kachumbari niweke kwa umbali.
Hii ofisi inanukia mayai.
Haya, kunanuka mayai.
Mr. Macharia, how dare you?
Mwalimu kama kameponyoka.
Have some manners. Hey, hey, hey!
Wamaidha, today on my way to the washroom nilikutana na wanafunzi wawili kutoka kwa klasi yenu wakiiba kwa ofisi ya Mr. Macharia through the window.
Mwalimu, acha nikugongee kama mayai.
Kwanza toka na hii matroli zako za matakataka, toka!